Pita pa Bugo Sud, binti Mutoni alianza uchuruzi musoko ya kando kando na mipaka, ila alikuwa na huzuni kuona wateja hawapendi kumuuzia. Anafikiri ni sababu yeye ni étrangère. Pia sehemu kubwa ya biashara yake ilifungwa kwenye mpaka ya Bugo. Terezia alijitoa kwenda tetea biashara ya Mutoni ili birudishiwe kuvuka, sababu ni biashara ambayo inakuwa halali. Pia Bi Margarita alishangaa kusikia Kivumu anasema kama hataki tena kupana temwanyaji mahali ingine yoyote, kwani watu wengi wa Bugo wanaendelea kumshota vidole aseme ni muuaji kutoka Irusangi. Bi Margarita alimtia moyo kumjulisha kama kukopia watu wengi ambao walifaidika na kupendelea sana ushuhuda ya Kivumu. Tuangalie pa Bugo Nord, Neli anapatikana sasa mahali pa matunzo ili asaidiwe ajili ya vidonda vya ndani vinavyomsumbua. Psikologi alihitaji kolaborasio ya ndugu zake ili afikie kumutunza. Je, unahitaji kuelewa itendela namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Oh, ona kisi mnavunja migulu ya ile divan. Si niko nawaambia mzuri mubikamate polepole.
Ema Bi Marguerite, uko na hama.
Ah. Mimi sikuwa niharibishia vitu.
Jambo kwanza Bi Marguerite.
Ye? Bimwele. Karibu. Ona kisi wananiharibishia njo nilikuwa na
Ema, mi naona uko natosha vitu inje. Uko na hamia ngambo gani?
Mama acha kusema Bimwele wangu. Si haya hii njo inatuma.
Haya.
Haya dada.
Haya nini Bi Marguerite? Ema, mbona unanichanganyisha? Mi sikuelewa hata.
Ah, Bimwele, ukasikia mimi nasema haya, wewe uelewe tu. Bimwele, sogelea kwanza pa tuongee polepole basi tushibe.
Mama, mioyo.
Ikala kwanza pale mama. Nikikwambia si mimi nasikia haya, elewa tu mama. Jana si niliongea na Kivumu, kijana mama msantra ba demobiliser.
Ema? Ndiyo, mi najua Kivumu bien sana. Haiko njo ule mwenye biko wanazunguluka na makasi juu ya kushuhudia kuma masomo na kumakanisa.
Ehe. Njoo ule kabisa. Njoo ule.
Alisema nini?
Sasa niliongea naye jana, njoo niliona kama serikali ya Bugo ilibachilia sana kabisa. Si njoo haya niko nasema hii.
Paka pale Bi Margarita, mi siaelewa hata kitu. Batu biko deja musantre, biko najifunza makazi, biko wanapata chakula, eh? Na kama wanagonjwa biko wanatunziwa, kisha tunabachilia eh.
Kibaya yako sasa, hauko na niacha nikufasirie.
Nifasirie basi.
Ni kweli biko banapata mafunzo, banapata chakula, biko banatumika. Lakini sasa ile mabitu biko banatengeneza mule musantre habiko binauziwa.
Bile vyote.
Iko sasa batu ya Bugo bapendi kusaidia bale ba vijana balitoka mbikunzi ya kijeshi. Habapendi kisi batu banarudilia maisha yao ya kawaida. Habiko na bauzia ile mabitu, habapendi kuwapatia makazi, bitu biko atengeneza mule musantre, habiko banauzisha. Surtout kama tu ni ba étranger ndio balitengeneza ile mabitu na njo banateseka, habapata ao wateja. Serikali ya Bugo ikibasaidia kuishi ile mabitu, inaweza kuwa msaada kabambi sana kwao.
Ah, pale sasa mina kuelewa na uko na sheria sana Bi Margarita. Vraiment serikali ilikuwa haiyawaza hata juu ya ile neno.
Njo maana kuona niko nasema kama haya na nikamata. Nikasema hata niingie kwanza mwangu, niangalie mabitu yangu yakisha haribika haribika ya kuzeka zeka, nibitoshe vyote. Njo niende mule musantre mama, nibiremplacer na nibauzie uzie ile mabitu vitu basi nike nibitie munyumba, nibatie moyo.
Ile njoro ya muzazi kabisa, ile ni musaada kubwa sana. Hivi sasa kuona ngisi mie njo kiongozi wa ile programme ya demobilisation na reinsertion sociale, ndajulisha badirektere bote, badirectrice na baprefe bote ba masomo zote na mabiro zingine zote za serikali, kusudi mwenye kona lazima ya bitu yenye anaweza kuuza, yenye neza kupatikana mule musantre, asiuzie fasi ingine, auzie mule mule mwa ile centre ya bademobilize.
Pale kabisa. Mawazo yako inatunza moyo wangu kabisa.
Amen.
Si unaona kama mawazo yako inaleta espoir hata juu ya makazi ya wale babijana. Hivi sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ema, njo nini?
Mufungele mulango.
Ndeko tena huyu wandu.
Di, amuko nasikia mbienye niko nasema? Shefu mzima wa Bugo iko nawapatia ordre, muko munaangalia tu sa vile mapanya muko munaniangalia.
Ndeko nini tena?
Mufungele mulango mbie di.
Ema, tufunge mlango njo kusema nini? Kuko nini? Nini saa hii? Nini?
Manake nyie muko mnaona hapa ba malaika wenye biko bananifata. Amona hapa biko nyuma yangu aseme mpaka banisindikize mbinguni kwa kinguvu.
Mungu we.
Wendeko muparadiso tisa nyo nataenda.
Ndeko vraiment.
Mama nishambia ba malaika burudie wende bwambie Mungu kabu kuniona.
Mie wao maraba
Mimi unakazana tu na kunifata.
Sikia beko asema.
ushangale.
Nitabalipa makuta kusudi baniache.
Eh?
Mimi najikuta kumbi nilisahabu porte monnaie yangu. Msicheke. Ndafanya sasa. Kama sikubalipa batanibeba mbinguni. Sipendi yangu niache serikali ya Mungu. Ndaiachia nani sasa? Niko nasema Mungu ananichekea.
Chérie, chunga nikuongeza ingine ndizi njo tashiba bien si vile.
Chérie, nadhani hizi zishatosha. Ha? Nishashiba sana tangu mchana. Na papiko mvitu gani pale?
Na ni kweli papi, mbona ujiservir? Est-ce que uzi kwanza déposer le téléphone kisha anze kula?
Ah, sawa, nishasikia. Kila saa tu ni kunitafuta tafuta juu mwanze nitombokee. Mtu hawezi pumua mwa hii nyumba.
Na njoko najibia vile wewe mkosa adabu.
Acha kunisumbua.
Hauna tena heshima na haya we. Ona we, mimi naweza kukulisha makofi za sai.
Eh, baba papi, baba papi, s'il te plaît chérie, s'il te plaît, tulizana kwanza bwanangu, tulizana, acha kwanza vini.
Ah, no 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 no. Eh.
Eh?
Eh.
Acha kwanza hivi anataka kula.
Ah ah, siwache nimpige kwa kidogo.
Eh? Acha kwanza.
Hauko unaona hivi kukosa adabu yake kwenye nafikia.
Chérie, nakuelewa. Hmm? Ninaweza lakini wewe sawa yenye tuliongea. Eh, bwanangu. Sasa lakini mtoto wangu papi, papi. Kama uko na tunakukaripia hivi, haikukuchukia mtoto wangu. Sasa vile wazazi yako, hatuwezi penda tukuone mvitu ya werewere sha tukuache tu vile.
C'est ça. Eh.
Marawe makonseza kila saa. Make ninjo munaona baparawe mshahara isire majamaa zenu.
Eh, maraba.
Papi, sikia nikwambie. Mimi najua kama mimi na mama yako tuko na shida zetu na tuko na maherere zetu. Mais mama yako iko na kuelewesha kama susi yetu wewe ukuwe bien.
Voila. Na njo maana unapaswa kuwa natuelezea shida zako.
Na sie njo tunapaswa kuwa bakolaborateur bako wa kwanza papi.
Tout à fait chérie, eh?
Hein?
Ile nye babako anasema papi, njo kweli. Sasa vile famille hatuwezi fichana kitu. Tunapaswa kuwa naambiana kweli.
Ndio. Hein?
Pardon kidogo, mimi nasikia mimi naanza choka. Sijui kama mmemaliza kula juu niende lala.
Eh?
Bi Terezi, unarudia tena?
Hey.
Tulimalizana na wewe asubuhi. Si wewe ulikuwa wa kwanza kukamata biashara yako hapa kumupaka bwana? Wala kwa vyenye sababu niambie.
Ya. Bisafi.
Abe.
Nishafika msoko na nishatereka depi zamani.
Ah, kose vile.
Bisafi mama, kama mimi narudia mubiri wako sai.
Eh. Mm.
Nijua nilikiangalia ile biashara ya Bi Mtoni. Ya ule fie Mtoni yenye ilizuiliwa pale kumpaka. Na japokuwa alishalipa biote makaratasi zake zote hizi niko nazo.
Mhm. Mhm. Mutoni.
Ndio.
Mutoni gani? Nikumbushe kwanza juu iko saa.
Mimi na kama uzi mkumbuka Bisafi, jua iko hapa Bugo.
Eh. Uh-huh.
Ni wa Irusangi. Na yakawia kabisa mbuchuruzi. Kwanza leo njoo yake ya kwanza kuvukisha vitu kwa hii mpaka.
Ah, ule fie. Ah, okay. Jinake Mutoni.
Ndio.
Aha. Kwanza unafanya mzuri juu nilikuwa natafuta ni nimero yake. Niko najiuliza ndeza mpata. Na batumishi hapa kumupaka bote. Hakuna mweko na nimero yake. Kumbe ni wa mupya.
Ni wa mpya mama.
Ah, okay.
Ndio kabisa. Lakini cha kushangaza iko en ordre na madokima yote.
Mhm. Mm.
Ona makitansi zake njoo hizi alilipia hapo. Njoo hizi zenye niko nazo kumkono.
Ndiyo nilishaona. Lakini Biterezia, ayetu weye mukaaji wa Bugo, unaacha biashara yako musoko ya mupaka kusudi ukisemea etranger kutoka Irusangi.
Ewe.
Siwazie kama mwenzako tawa anaweza poteza hata wakati yake juu ya kusemea ba etranger. Sijue.
Mbona kusa unashangala Bisafi?
Ndiyo mimi nashangala.
Usishangale, usishangale. Kwanza ule fini mwanza mwaka mbuchuruzi.
Mhm. Mm.
Tena mimi singekusa msemea seme juni wa Irusangi.
Ah.
Hapana. Bisafi unaona?
Ah.
I wakati yote yenye nishafanya kuuchuruzi hapa mpaka.
Ah.
Maana kilishanifundisha vitu mingi mingi tena sana. Inanisaidia sana kuona faida ya kutumika na makabila mbalimbali.
Ilikusaidia kunini hauko wazi Biterezia? Ile msaada njo uniambie, mimi napenda nijue.
Yenye nilishachua ni kuona kama mwai region yetu kila mtu kwa lazima mwingine.
Ah. Ndiyo. Aha, surtout ile.
Niambie kwanza Bisafi.
Ndiyo.
Ingelikuwa batu ya Irusangi na Muumuro habaletake biashara yabo hapa Bugo, kama mimi nachuruzaka vitu vya wapi?
Mm. Mm. Uko na sheria Biterezia, hata na mie zamani nilikuwaka na maprejuge za mingi sana kuhusu wale ba etranger.
Ah.
Bisafi.
Abe.
Mbona machozi na kuzunguluka macho? Utanisamee dada kama mimi nakukwaza kweli unihurumie. Au kama mimi nakia kuamrie mkazi yako utanisamee.
Hapana, hapana Bi Terezia. Hauna hata kosa moya. Kwanza unajua, unanisaidia sana. Unaona babangu alikufaka na nikingaliki na miaka 3. Kisha tukaenda ishi kwa babetu Muloko.
Okay.
Kule kwa babetu Muloko kwenye tulienda kaishi, bakakuwa natuonyesha kama kila mtu wa Irusangi ni mtu mubaya.
Yo.
Na kama kila shida yenye tunapataka hapa Bugo inatokanaka na wale watu ya Irusangi.
Yo baba, ni bongo.
Kya kushangaza ni kama bakaniambia aseme hata kifo ya baba yangu inatokana na juu ya bale batu ya Irusangi.
Ya.
Njo nikakomala na roho mubaya sana juu ya bale batu.
Unaanza kinyume ya maneno ya chuki? Ah.
Acha kusema dada, nilikuwa sionake hata batu ya Irusangi kama nabo ni batu.
Ah bon?
Lakini siku niliendaka kutemwanyaje ya ule garso wa Irusangi mwenyeko mu centre ya demobilisation dada.
Ule kijana sinjo Kivumu.
Ndiyo. Ule garso njo Kivumu, nakwambia kupitia ushuhuda yake. Njo nikajua kama kumbe magumu yenye iko mwa hii region haiko ya batu bamoya.
Ah.
Na ile katuma mi naanza badilisha hali yangu ya kuona ba étranger. Tena kupitia hii kazi yangu ya kumupaka, nilishakaelewa kama mubachuruzi ya ngambo yote muko bazuri na babaya.
Ah chérie, hii samaki kwa mifupa sana.
Oui. Sana kabisa.
Akisema kusaidia kuzitosha.
Usiofu chérie. Dafata nguvu mimi peke nigombane nazo. Hii miba.
Eh.
Sinjo kutamu wa samaki.
Ah, hata mimi napenda sana samaki.
Ah.
Mimi banjo nanichekesha sana moya moya.
Okay.
Sasa tunaona chérie. Manake mimi nende nakula minofu kisha unakuachia mimi.
Ah, sikia sasa. Chérie Merveille.
Oui.
Kwa gizi mimi nakujua.
Eh.
Au sababu ya vile. Au nipunja hata kidogo.
Njo vile kabisa.
Eh.
Eh, wangu.
Oui.
Mwenye enveloppe njo nilitia makuta kukopesha juu ile projet yako upa mwana bajene.
Merci sana chérie wangu.
Oh, je t'en prie.
Njo nilikuwa najiuliza, mwenye enveloppe muko amo nini?
Eh.
Kumbe ni réservé ndani surprise agréable? Ah, chérie wangu.
Ndiyo.
Unanisaidiaka sana wakati mimi naanza maprojet mbalimbali, ma initiative mbalimbali kwa faida ya vijana ya Bugo na Muumuru.
Eh. Ndiyo.
Ah, Mungu akubariki wangu.
Amen. Lakini chérie, usinishukuru hata.
Jua nini?
Si unajua tangu tunaanza pendana, mimi naona sa vile tu byangu njo byako.
Kweli.
Donc niko na obligation ya kupartager na wewe kila kitu. Surtout wakati nahusu projet kwa faida ya region mzima.
Merci sana chérie yangu Merveille.
Je t'en prie.
Uko tu spécial sana maisha yangu. Maki ni Mungu tu njo mwenye alinitumiaka wewe.
Eh. Mais chérie, mimi nawaza hii projet haitaomba.
Oui chérie.
Njo ye pesa nilikuwa nishaiweka mkonti, njo ningeitumikisha mu projet ingine iko beaucoup plus important.
Eh. Vraiment?
Eh.
Hasa Merveille. Ni projet gani ile maraba nyona wekea pesa zapata hivi?
Chunga tu chérie, utajua tu. Eh, sinajua kama mimi sikufichaki.
Ah, sawa si wangu mimi naelewa.
Eh, chérie mwalimu, nilikuwa nishatapitia kukwambia.
Oui chérie. Kuniambia nini si uniambie chérie?
Si nishapata deja shamba tunaweza lua hata kuuza.
Ah bon?
Ndiyo.
Ngambo gani?
Eh.
Maraba. Niambie kwanza.
Eh.
Pardon.
Oui.
Naona bananita. Acha ni vérifier.
Okay.
Ah, maraba. Tena nanita.
Ah.
Aha.
Nani ula nakuita, mbona nakushitula?
Si ni kule kwa hospitali chérie.
Eh.
Huyu ni psikologi mwenye kunatunza Nelly.
Eh.
Ile mbele alinitaka kunijulisha kama Nelly atafuta kujiua.
Nini?
Eh.
Sasa John n'hésite kudécrocher. Eh, sama iko na ingine nouvelle.
Mimi na sita kabisa.
Ah.
En tout cas sijisikia hata kudécrocher.
Ah, my.
Nimalize kula kwanza.
Chérie, il faut répondre, s'il te plaît.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Bisafi mtumishi kumipaka alishangana kufikia kuguswa na bidii ya Terezia ambaye alijitolea kutetea biashara ya binti Mtoni mwenye kutokea ngambo ingine ya mipaka. Mabibi Safi na Terezia kisha kuangalia historia ya region waligundua umuhimu ya ushirika na kutupilia mbali tabia na chuki ya ubaguzi ya uraia. Je, unafikiri namna gani historia ya mababu ya hii region inaweza kusaidia kwa kupunguza chuki na mizozo kati ya watu na kuelewa umuhimu ya kuishi pamoja sawa vile Safi na Terezia wamekwisha kuelewa?
Kumbuka kesho, kumbuka kesho,
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.